Final tumempata Deo. Hey, kama unavyojua bwana, hivi karibuni palitokea na vuguvugu taharuki mitandaoni baada ya ndugu yetu Deo kusemekana kwamba sasa hivi hayupo tena kwenye ndoa na aliyekuwa mkewe. Tunasema na aliyekuwa mkewe ama ambaye ni mkewe Shuu, si ndio? Tuseme aliyekuwa ama mkeo aliyekuwa, kwamba final tayari nyewe sasa hivi sio wanandoa tena.
Aliyekuwa. Yeah, of course, kwa sababu unajua Roja, kwa mfano wewe, wanaume sisi hatuongei sana. Wanaume sisi hatuongei sana. Mimi hata wewe umenitafuta nimekuheshimu sana kaka, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wananitafuta, kina Juma hawa, kina Kwisa walikuwa wanataka kuja kunihoji, nikawaambia hapana, mimi sina cha kuongea. Umeona bwana? Kwa sababu hata ile ndoa mimi ndo niliivunja. Yule mimi nimemwacha miezi 6 iliyopita.
Mmeachana miezi 6 iliyopita.
Yeah, miezi 6 iliyopita.
Sababu ni nini?
Sababu naijua mimi mwenyewe na yeye mwenyewe anaijua.
Sio kucheat kwako.
Mimi nimechiti wapi?
Maana sikuna message zimeonekana.
Nimechiti na wewe?
Message zimeonekana kwa Esha. Esha si ulimsikia anavyoongea na Juma Lokole?
Esha ni dada yangu mimi, siwezi kuchiti na dada yangu.
Au ni kiki kama watu wanavyosema?
Esha ni dada yangu. Ah, kiki kwa sababu gani nitafute kiki? Roja, wewe si unanijua? Kiki ya nini sasa? Mimi najulikana.
Maana wanasema kwamba Deo bana na Shuu anafanya ile kwa ajili ya kuhakikisha biashara zao.
Ah, kama imemboost yeye Shuu, basi alhamdulillah. Kama imeniboost mimi, basi ni kumshukuru Mungu, lakini mimi naona ni baraka tu, hata hao wateja ninaopata ni baraka tu za Mungu, lakini sio kwamba eti kwa ajili ya zile message kuvujishwa ama mimi kupostiwa na Shuu kwamba nimeachana naye imeleta wateja ama followers. Siamini katika hilo, mimi namwamini Mungu.
Lakini pia Deo, unajua katika ndoa ambazo pia zina inspire watu wengi sana ambao kuingia kwenye mahusiano na nini ni pamoja na ndoa yenu. Namna ambavyo pia mlikuwa mnavyopost zile clip mkionekana mitandaoni, mnapika pamoja, karaoke.
Yeah, of course. Mara tunapiga karaoke.
Unajua kuna mazingira fulani nikisema hivi kweli wameachana kweli jamani? Hivi Deo imekuwaje ndugu yangu mpaka imefikia pahala mnaachana na nini? Kwa sababu unajua mlikuwa mnatu inspire ujue.
Sio wewe, ni mamilioni ya watu. Mimi napigiwa simu mpaka nje ya nchi. Mimi nilikuwa na mke wangu mimi ambaye alikuwa mke wangu. Tulikuwa tuna fan base kubwa sana. Tulikuwa tunafuatiliwa na mimi ukiangalia dashboard yangu Roja sasa hivi imeshuka. Mimi nilikuwa ninapaka milioni 19 kwenye dashboard pale, kwenye ile page ya ambayo ilikuwa inaitwa Shuu Safe. Sasa hivi nimeibadilisha naita Uncle Deo Zone kwa sababu nina podcast ambayo nimeianzisha. Umeona? Lakini watu wamenipigia simu sana, wananiuliza Deo, hapana, sikubali. Kuna mama mmoja mpaka alilia. Anakwambia hapana, huyu ni shetani, usiruhusu hili Deo. Mimi nawapenda, unajua zile.
Na ujisikii vibaya ukiona mashabiki wanasema hivyo?
Sasa hata kama nikijisikia vibaya, riziki imeisha.
Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu wewe ndo umelimaliza. Hakuna namna pengine mnaweza mkaongea mkamaliza tofauti zenu. Pengine Shuu labda hakutaka kumaliza, wewe ndo ulitaka.
Sasa utaongea na mtu ambaye hakusikilizi. Unaongeaje hapo naye? Hey, yule ameshachukua maamuzi. Unajua sometime hata wewe nakushauri Roja, ukiwa na mkeo usimruhusu awe na marafiki wengi kuzidi ndugu zake. Mke akishakuwa na marafiki wengi kuzidi ndugu, tatizo hilo kaka. Hilo tatizo. Sasa sisi wanaume tuna subira. Sisi wanaume ni wakimya, hatuongei sana. Hiyo ndo sifa namba 1 ya mwanaume. Sasa yeye, mimi baada ya kumwacha, labda alivyoona nipo kimya, si post chochote, siongei, nilimwacha.
Wewe ulimwacha, mliachana. Wewe ndio umemwacha. Okay.
Na ndo maana nimeondoka nyumbani pale. Nilichobeba mimi ni nguo zangu tu.
Ulikuwa unaishi kwake.
Sio kwake, kwetu. Sehemu ambayo wewe una share kulipa kodi ni kwa mtu kaka.
Kumbe mlikuwa mmepanga. Okay. Bana bana.
Hicho ndio ulikuwa unakitaka. Hicho ndio ulikuwa. Hasa mimi hata kama nimejenga loja nitaanza kutangaza hasadi kaka, watu wanaloga. Mimi nianze kutangaza hapa ile nyumba ilikuwa ni ya kwangu.
Kwa hiyo hata
Ni mimi nimejenga, sijui nimefanya hivi. Ah, siwezi kufanya hivyo.
kwa maana hiyo hata Shuu mwenyewe hana mjengo.
Sure ana nyumba.
Hana nyumba. Ilikuwaje sasa mnaenda kukaa kwenye nyumba za watu hapo wakati huo yeye mwenyewe Shuu ana nyumba?
Yeye ana apartment amepangisha, ana watu ambao wanaishi huko wanamlipa kodi. Ni tajiri yule bwana. Yule ni tajiri.
Sasa hapa hapo kwenye swala la utajiri. Kwenye utajiri hapo bana, maneno yalikuwa ni mengi bana kwamba Deo anaishi na yule mwanamke kwa sababu yule mwanamke ni tajiri, Deo ni king'asti. Na niliona pale kuna mtu alikuja kukingia kifua akasema bana Deo ni mpambanaji ule, msije mkamuona anafanya biashara zake, ana biashara zake zinamweka mjini. Watu hivi kwa ukiziona zile mitandaoni kwamba wewe unalelewa na yule dada Shuu, ulikuwa unazichukuliaje kwanza?
Ni sawa, alikuwa ananilea. Kulelewa na mwanamke si kosa, hasa akiwa mkeo halali. Kulelewa na wanasema nini, hawala ni kosa la jinai. Kukutana na mwanaume ambaye analelewa na hawala, huyo ni usipigane hata story, hana exposure. Lakini mimi nilikuwa nalelewa, mimi ni kingasti, mimi ni kibenteni kwa mke wangu.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli nilikuwa nalelewa.
Kwa hiyo wewe ni kingasti.
Wewe ukiniangalia
Deo, kwa hiyo Deo wewe ni kingasti.
No, usimkatishe kwanza.
mimi sio kingasti.
Wewe si umesema?
Si nyinyi mnasema mimi nilikuwa nalelewa. Wewe unasema kwamba umesikia watu walikuwa wanasema mimi nalelewa.
Lakini umekiri hapa mwenyewe.
Nimekiri kwa sababu yule ni mlezi wangu. Ukishatoka kwa wazazi, Roja nisikilize, ukishatoka kwa wazazi, usije ukaenda kuandika tofauti na ninachokiongea hapa, maana wewe nakujua. Ukishatoka kwa wazazi, ukioa, wale wazazi tena wanakaa mbali na wewe. Huyu unayemuoa ndo mzazi wako, ndo mlezi wako, ndo kila kitu kwako. Mkeo ndo mlezi wako. Kwa hiyo akisema unalelewa, usichukie wala usirushe ngumi. Wewe unalelewa kweli. Ila mtu akikwambia wewe ni kingasti, wewe ni kibenteni, hiyo ni issue nyingine. Sababu kingasti na kibenteni hawafanyi kazi. Wewe umenikuta niko wapi hapa? Nazurura.
Kwenye biashara zako.
Sio kwenye biashara zangu, kwenye ofisi yangu. Hii ni ofisi kaka. Biashara hata nyanya zinauzwa huko, mfanya biashara yule.
Deo.
Sikia, samani nani Sarafina. Nakumbuka maneno ya Mwijaku pale Milele Mtawa, tulifanya place. Mwijaku alizungumza kuna kitu. Akasema unakubali
Una kumbukumbu wewe.
Shu amekupa mtaji wa kusafiri kwenda China na nini. Kwa hiyo mimi nathibitisha maneno ya Mwijaku. Unakumbuka yale maneno ya Mwijaku?
Mtaji alinipa ndio. Lakini mimi naongea ukweli. Unajua hivi vitu hivi sio vya kupindisha pindisha. Mtaji ndio alinipa. Shu ni mtu mzuri bwana. Ana roho nzuri, ni mwanamke ambaye akipata mwanaume ambaye atakubaliana na kila kitu, atadumu naye. Umenielewa?
Kwa nini unasema hivyo?
Kuna wanaume wanakubaliana na kila kitu au ni wanaume ambao hawana option? Umenielewa? Huyu anasema hamna shida, kila kitu alhamdulillah, wapo wanaume wa hivyo na wapo wanawake wa hivyo ambao wanaolewa na mwanaume, mwanaume anampitisha kwenye mazonge, lakini kwa sababu hana option, hana pa kwenda, anakubaliana na nini? Na kila kitu. Kwa hiyo Shu ana roho nzuri, cha kwanza. Cha pili, natoa sifa sasa za aliyekuwa mke wangu. Ana roho nzuri. Cha pili, mvumilivu, amenivumilia. Mimi mwenyewe sio mkamilifu. Mimi sio mkamilifu Roja. Mimi nina changamoto kibao. Mimi yani kuishi na mimi ni kazi kaka. Na matempa, umeona hivyo. Kwa hiyo amekuwa ni mtu akinivumilia sana. Sasa Shu ni mtu mzuri sana, lakini mwisho wa siku mimi kuachana naye siwezi nikatoka hapa nikaanza kuongea madhaifu yake. Waandishi wengi wamenipigia, nimekataa interviews kwa sababu ananiuliza maswali ambayo mimi siwezi kuyajibu. Yule ni mke wangu, lazima nimstiri. Alikuwa ni mke wangu, lazima nimstiri. Siwezi kuongea madhaifu yake. Ila ni mtu mzuri, nitayaongea mema tu hapa mbele ya kamera.
Umempa talaka ngapi?
Talaka amepewa mbili, bado moja yeye.
Mbili.
Kwa kuna uwezekano wa kurudi.
Bado moja.
Uwezekano wa kurudi kwa mimi hapana. Kwa mimi hapana.
Nini kinasubirisha hiyo mambo?
Labda anaweza akawa mshikaji wangu tu kwa sasa hivi, tukashare vitu vingi kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, mimi pia mfanyabiashara. Ndio maana unaona sasa hivi wateja wengi wananicheck DM, wanataka kushona nguo, na wapa namba yake. Sijakunja, yani tumeachana kishikaji. Sema yeye amezingua tu kupost. Kwa sababu mimi una posting then what?
Wewe ulitaka msiposti? Sasa si mlikuwa mnaonyesha watu kwamba mko in love, mkiamka asubuhi na nini. Sasa watu si lazima wangeuliza.
Kwa hiyo yeye okay kuposti kwamba ameachana na Deo and then kapata nini?
Labda kama ana move on.
Au ndo karudi sokoni? Kumove on, una move on moyoni kaka.
Kwani well, okay, Deo, kwani wewe una mahusiano mengine sasa hivi?
Ni Instagram. Sasa hivi. Sasa wewe ndugu yangu miezi 6 kidume mimi naachaje mimi nakaaje single?
Kama nilikusikiliza vizuri ni kwamba hupendi kuzini. Yaani wewe unataka kuhalalisha, uko na mke wako, mnaendelea na maisha.
Mahusiano ni kuzini. Na kuuliza wewe ndugu mtangazaji.
Mimi nakuuliza wewe kwamba
Mimi nina mahusiano na mtu lakini sijafanya naye chochote bado.
bado.
Hayo mahusiano yameanza lini na huyu mtu ambaye mpya uko naye?
Ni mwezi wa 4 sasa.
Mwezi wa 4. Kwa maana hiyo wewe miezi miwili ukatoa kitu kaingiza kitu.
So ilikuchukua miezi miwili.
Kabisa kaka, kabisa.
Na una mpango wa kuoa.
Inshallah.
Inshallah.
Sawa, Deo, hapo hapo nilisikia sikia kwamba umebadilisha dini, si ndio? Kwa maana kwamba ulibadilisha dini ili uingie kwenye ndoa na Shu kwa sababu jina la Deo.
Badilisha. Haikuwa sababu Roja, haikuwa sababu. Acha kukuza mambo ndugu yangu. Nibadilishe dini ili nioe mwanamke. Yaani nibadilishe dini kwa sababu ya mwanamke.
Sasa si kwa sababu ulimpenda Shu, yule si ni Shu, we Deo yule mtoto.
Penzi hayapo hivyo. Yeye kwani aliolewa na mimi alikuwa ananipenda au anipenda?
Kwa nini asibadilishe yeye?
Wewe ulibadilisha dini kwa sababu
Badilisha dini kwa sababu naipenda hiyo dini. Kwa hiyo ile ilikuwa ni sababu tu.
sasa
Unajua
Ulibadilisha dini kabla ya kuingia kwenye ndoa ama baada ya kuingia kwenye ndoa?
kabla.
Kabla. Ilikuwa ni process ya kuelekea kwenye ndoa, si ndio?
Huwezi kunipata Roja. Mimi kuingia kwenye Uislamu haikuwa kwa sababu ya Shuu. Wala haikuwa hivyo. Niliingia tu kwa sababu ni napenda Uislamu, napenda sana dini ya Kiislamu. Kwa hiyo wazazi hawezi kukuelewa ukiwa huna sababu ya msingi. Kwa hiyo yeye Shuu amekuja kama sababu ya mimi kuingia kwenye Uislamu, na Mungu amzidishie katika hilo.
Okay, sawa. Kwa maana hiyo tuendelee kukuita Deo ama tuendelee kukuita Bwana Sefu?
Sasa hivi nageuka nyuma.
Unarudi?
Kabisa.
Bwana, kumbe una msimamo wewe.
Sio sina msimamo kaka.
Si umesema unaupenda Uislamu.
Nisikilize kaka. Sasa sio kwamba sina msimamo. Sio kwamba sina msimamo.
Tafuta point hapo.
Unajua katika haya maisha kaka, unapokuwa kwa mfano unabadili dini wewe. Sawa eh? Umebadili dini. Labda umetoka kwenye Uislamu umeingia kwenye Ukristo. Sawa eh? Ukawa na mkeo. Mkeo kitu ambacho anatakiwa kusisitiza wewe ni kusali. Umeelewa? Akukumbushe kwamba baby, naomba uende kanisani.
Deo, mbona unazunguka zunguka?
Nakwambia no, natafuta.
Yaani sisi wewe umesema kwamba ulibadilisha dini ukawa Muislamu kwa maana kwamba ulikuwa unaupenda Uislamu. Na umesema sasa hivi unarudi kwenye dini yako ya Kikristo. Sawa eh? Sasa unarudi kwa maana hiyo na ile ulivyobadilisha dini ulikuwa kwa sababu ya ndoa.
Naoa Mkristo, naoa Mkristo. Sasa huyo mwanamke wa Kikristo atanifuata huko labda.
Deo naamini
Ndio maana nimekwambia nageuka naenda kuoa Mkristo.
Unarudia kwenye dini yako ya Kikristo.
Asio mimi tena.
Wewe sasa hivi ni Deo au Sefu?
Collaboration.
Deo unachezea akili za watu bwana.
Collaboration. Mimi ni Mkristo bwana. Acheni mambo yenu.
Kwa hiyo pale ilikuwa ni geresha ile.
Mimi Mkristo. Kristo.
Kuna kitu kuna kitafuta kwa Shuu, sio bure.
Hapana, sio hivyo kaka. Sio hivyo kaka.
Deo
Sasa kwa mfano wewe unaoa mwanamke kagoma kubadili dini, unafanyaje kaka? Na unampenda
Si mnafunga dini, mnafunga ndoa ya kiserikali.
ndio maana
ya kiserikali. Sasa akikataa ya kiserikali na bado unamhitaji, usimuoe
kwa kwamba alikataa ilibidi ugeuze, I mean ubadilishe dini.
kwa mapenzi.
Na si dhambi, si dhambi hata kidogo. It's very okay.
Lakini pia hii Sarafina inaonyesha ndugu Deo alikurupuka kuingia kwenye ndoa hii.
Na usiseme hivyo, kila kitu kina wakati.
Sikukurupuka kaka. Unaona nyinyi mnavyosema Shuu, mimi nimemuoa kwa sababu ana hela, ana mali. Ukiingia kwenye dini ya Kiislamu wanakwambia umuoe mwanamke akupendezaye kwenye macho yako. Sawa eh? Na mwenye mali. Wanakataza kabisa kuoa mwanamke maskini. Oa mwanamke akupendezaye kwenye macho yako na mwenye mali. Mtume Muhammad alimuoa yule mwanamke Binani alikuwa anaitwa.
Hapo sasa.
Bi Fatma au? Bi Fatma.
Umeingia kwenye dini ya Kiislamu kujifunza dini hata kidogo.
Mtume Muhammad alimuoa mwanamke wake Binani alikuwa. Kameramani, wewe mwenyewe hujui. Alifuata nini? Alimuoa kwa sababu yule mwanamke alikuwa na makampuni, maviwanda, alikuwa na hela. Umeelewa eh? Akaamua aingie kwenye ndoa na yule mwanamke kwa sababu gani? Kwa sababu ana mali, kwa sababu ni mzuri. Kwa hiyo mimi kumuoa Shuu kwa sababu ya mali sio kosa. Sio kosa.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.